Sasa hapo kwenye haya magazeti yaliyoandikwa kuna taarifa ambayo inasema pale Kagera Sugar, Yanga ubabe Kaitaba. Kwanza wewe upande gani Kariakoo mzee wangu? Wewe Young Africans ama ni Simba Sports?
Mimi ni da Yanga Africa.
Wewe ni da?
Yanga Africa.
Sasa tuzungumze kuhusiana na mchezo ule. Wanasema Yanga dhidi ya Kagera. Young Africans hajashinda mchezo pale Kaitaba kuanzia mwaka 2020, ndo mara ya mwisho alishinda. Kuanzia 2021 hajawahi kushinda pale. Leo anaenda pale kwa mara nyingine. Wewe matumaini yako ni yapi kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi matumaini yangu kutokana na ubora wa timu yenyewe na matokeo yaliyotokea kipindi cha nyuma, sio bwana? Yaani natumai kwamba lazima Kagera watafungwa kiuhalisia kutokana na ule mtazamo wa kocha na wachezaji wenyewe, kwa sababu kocha kwanza ana msimamo na msimamo wake ni mkubwa tu kutokana na nini, na mitazamo ya mbele, kwa sababu kocha mpaka sasa hivi hapigii mahesabu ya ligi ya ndani. Ina maana ninavyomuelewa mimi, anapiga mahesabu ya klabu bingwa. Kwa maana hiyo ligi ya ndani yeye ana uwezo wa kushinda vyovyote awezavyo kutokana na kikosi alichonacho.
Sasa unaambiwa lakini hata kuwepo kwa maana kwamba ya Kwasi yao Atuhula hata kuwepo, Farid Mussa hata kuwepo, Khalid Aucho kuna hati hati inawezekana akawepo ama asiwepo. Wewe hii haikutishi?
Ndio maana sijaifuatilia kwa umakini na taarifa hizo nazipata kutoka kwako, lakini nikizani labda wameshaenda kimataifa, lakini kimataifa nilivyoambiwa kwamba ni bado. Sasa majeraha, sasa kama ni majeraha au wengine nafikiri kwamba wanaweza kuziba mapengo yao kutokana na ubora wa wachezaji wengine.
Hawa ni kwa ajili ya majeraha. Hauiogopi kabisa Kagera?
Kagera mimi siwezi nikaiogopa kwa sababu hata kama matokeo yatatokea mabaya awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili lazima Yanga itashinda. Lakini naamini awamu zote kwa kulingana na mazingira, ama sio bwana, na kwa vile mpinzani wetu sasa hivi kishatangulia, yawezekana kabisa ushindi upo.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.